Hebu nikushauri jambo moja. Ikiwa umekopesha mtu fedha au umekopa fedha kwa mtu, hebu nianze nizungumze kwa yule ambaye amemkopesha, ambaye amekopesha. Unajua mojawapo ya mambo ambayo yamesababisha ndugu wengi au uhasama au kutokuana kati ya ndugu na ndugu ni pamoja na mambo ya kukopeshana fedha, mambo ya kudaiana. Sasa unapokuwa umemkopesha mtu fedha, alafu mtu huyu ikaonekana amechelewa kukulipa, kadai kwa muda mrefu, mtu huyu akachelewa kukulipa, jitahidi mtu huyu usimtolee maneno ya kashfa. Wengine unakuta anamdai fedha ndogo, 50,000, 20,000, 100,000, lakini anamtolea maneno ya kashfa, anamdai, wewe pesa yangu kwani hutaki kunilipa? Pigia simu namfokea, wewe unadhani hiyo pesa sijaifanyia kazi? Hujui kwamba hiyo ni hela yangu, unataka kula jasho langu wewe. Anamtolea maneno ya makali makali, wakati mwingine na matusi anapita pale. Sasa unapomtukana yule mtu unayemdai, unamfanya awe na hasira. Sasa mtu mwingine unaweza kusema ah, sawa basi kama unaanza na kunitukana basi pesa yako sitakulipa sasa. Nione utanifanya nini. Kwa hiyo hiyo inaleta inaharibu ule undugu. Kwa hiyo unakuta mtu huyu pamoja na kwamba pesa sasa anaamua kutokulipa kwa makusudi, alafu pia imewaharibia undugu. Sio jambo zuri. Mdai wa staa, na ikifikia wakati ukaona mtu huyu ameshindwa kulipa, unamwacha. Lakini yeye ataendelea kusutwa kwamba jamani, huyu mtu lakini hata kama ameniacha ila pesa yake ananidai. Kwa hiyo ile kila akikuona lazima akumbuke kwamba unamdai. Na huwezi kujua mipango ya Mungu, wakati fulani anaweza Mungu akatengeneza njia na akakulipa kuliko vile ambavyo ungemtolea maneno ya kashfa ya kejeli, alafu mkatoa ugomvi, alafu asikulipe, mkawa na uadui. Lakini pia na wewe unayedaiwa, sio jambo zuri kutokulipa. Basi imetokea hujalipa, maana mtu mwingine anadaiwa, wewe pesa kiasi gani hiyo? Sasa 100,000 tu hiyo ndio unanisumbua sumbua, sio unanipigia pigia simu kila mara unaniletea unadai 100,000. Hizo pesa tu hiyo, si pesa tu ile ndogo tunaweza nikalipa tu muda wote. Usinisumbue sumbue. Naona unanidai, unanitolea tolea maneno, unanifokea fokea. Usinisumbue sumbue mimi. Kwa hiyo unakuta mtu mnatoa ugomvi kwenye vitu ambavyo ni vidogo, lakini unapokuwa unadaiwa, wewe pokea simu, mtu mwelezee, bwana yeye, wewe yako nakumbuka kwamba unadai lakini sijaipata, nitakupa. Yaani usitengeneze uadui. Na inafika wakati mtu anasema lakini huyu mtu yamkini angenilipa, labda alipata changamoto gani? Basi anaamua kukusamehe, kwamba jamani, huyu mtu mwache tu, naona alikuwa na nia njema. Sasa kama amekoswa, basi naamua kumwacha. Kwa hiyo unakuta jambo lile linaendelea kuweka undugu, huyu mtu hamjagombana, hamjafanya nini. Na kama ambavyo unajua, huwezi ukajua mipango ya Mungu, unaweza kukuta baadaye mtu huyu labda anajirudi, muujiza unatoka, alafu ile pesa anaipata na analipa. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana, usitengeneze uadui kwa sababu ya mtu eti unamdai. Unaposikia kuna msemo fulani nimekuwa nikiusikia watu wanasema eti ukitaka lawama dai chako. Hiyo ni msemo ambao unaonyesha kwamba watu wanapokuwa wamekopa huwa wanatengeneza uadui kwa wale waliowakopesha, japo sio watu wote, lakini baadhi ya watu. Lakini mojawapo sababu zinasababishwa pia na wale waliokopesha, yaani aliyekopesha naye anaweza kuwa sababu ya huyu aliyekopa kutokulipa kwa sababu ya namna ambavyo anamdai bila kutumia star. Kwa hiyo ni jambo zuri kwamba mtu huyu hata kama amechelewesha kulipa, msitengeneze undugu, uadui. Endelea kuwasiliana naye vizuri, endelea kuzungumza naye vizuri mpaka mwisho wa siku ulipwe pesa yako. Na kama atakuwa kuweza kukulipa bado unaweza kuendelea kuamini Mungu, wakati fulani anaweza kula, lakini hamjaondoa ule, hamjawa maadui. Usikubali kutengeneza uadui kwa mtu eti kwa sababu ulimkopesha. Kuna vitu ambavyo vinatokea.
Kuna mtu sina uhakika sana kama kuna mtu anaweza akakubali kutokulipa kwa makusudi. Anaweza akaamua kukubali kutokulipa kwa makusudi kwa sababu kama hizo nilizozitaja, kwamba umemfokea, umemtolea maneno ya kashfa. Mtu mwingine hataki watu wengine wafahamu kama anadaiwa, yuko katikati ya ndugu zake, rafiki zake pale, alafu unaona unampigia simu, si unamdai, naona kama vile ni swala la aibu, unajua mambo kama hayo, lakini ni namna ya kufanya kwamba mtu huyu msipoteze undugu. Wakati mwingine fedha zingine ni ndogo, ni kuta ni hela kidogo tu, au kuna kitu chako ulimwazima amechukua, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana haya mambo kuyazingatia.